Asanteni sana Mheshimiwa Spika na pamoja na media na pamoja na wanabunge. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Nimesikia kwamba watu wana celebrate katika kwenye matanga yetu ya Gachagua. Wale ambao wako na furaha sana kuhusu mambo ya kutolewa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Swala ambalo nataka kukuuliza kwa sababu nimeona kwamba wengi wao ni marafiki zangu, mandugu zangu kutoka Luo Nyanza. Ni Gachagua ndiye ameenda nyumbani. Kindiki ni Mjaluo. Swali nyingine, kama Kindiki ni Mjaluo ni bora kwenu, lakini kama mnashangilia kuondolewa Kithure Kindiki, Kindiki ndiye alisimamia upande wa usalama, internal security. Kindiki huu moja ndiye alifanya watu wakauliwa kule Kisumu.
Swali bwana.
Umwache, mwache.
Kuna vijana zaidi wa vijana wawili waliondolewa katika kwenye nyumba wakauliwa, hawakuenda maandamano.
Kwani Wajaluo ndio wanapinga Gachagua?
Wale vijana wawili waliuliwa kule Kondele. Leo hii Wajaluo wamesahau, wana celebrate Kithure Kindiki.
Wewe unataka tuongee.
Mko na akili ama mko na akili kama ya kuku?
Hawa.
Eh? Ndugu zangu, wakati ndio tumefika tukubaliane sisi wote kama wananchi.
Kwa nyumba juu ya huyu.
Hakuna time ya swali. Hakuna time ya swali.
Haya, nime withdraw statement yangu.
Hakuna time ya swali.
Yes.
Nime withdraw. Nime withdraw.
Sawa.
Nime withdraw na nika apologize on behalf of bunge. Hiyo nime withdraw. Nataka kusema hivi ya kwamba tuache siasa ya hooliganism, siasa ya cartelism, siasa ya ujinga zoom, siasa ya uizi zoom, ambao mtu mmoja ndiye anakula on behalf of people. Imefika wakati ufanye siasa ya kufaidi jamii ya jamii, sio siasa ya kufaidi mtu mmoja. Jambo langu ya pili, tuache siasa ambayo tunafanyishwa kazi ya kumbavu. Then tukisafanywa siasa ya kumbavu, mwenye atufanyisha siasa yeye ndiye anatajirika, sisi ambao kama jamii tunabaki maskini. Nataka kusema hivi, Gachagua akienda nyumbani, hakuna share yoyote ambayo jamii kutoka Nyanza watakaopata chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Mimi ninauliza mandugu zangu, wakati unasikia kwamba chama cha ODM wana nominate mkora kama Junet ndiye kuwa internal security, nyinyi kwani Wakisii hawakusimama na ODM wapewe hiyo nafasi? Wamasai hawakupewa hiyo nafasi kusimama, hawakusimama na ODM ili wapewe hiyo nafasi ya security? Ndugu zangu, tuache siasa ambayo hatufaidi kama jamii, tufanye siasa ambayo inatufaidi kama jamii. Sugar industry imelala, lakini kwa sababu tunapigiwa mambo ya propaganda na projo yenye haiwezi saidi jamii. Imefika wakati tufanye siasa ambayo inatupea faida kama jamii. Mtu ambaye ananominate Junet Mohamed, huyu ni mtu ambaye anafaa kupelekwa Mathare, kwa sababu huyu jamaa ni mkatili, huyu jamaa ni mkora, huyu jamaa ni muizi wa mashamba.
Arap mashamba.
So hakuna jinsi atapewa mtu ambaye ni mwizi ya shamba akuwe minister wa interior kama Junet Mohamed. Mtu huyu mmoja Junet Mohamed ndiye anafanya hadi governor Ochilo Ayacko anasumbulia na mtu mmoja kwa sababu anapata nguvu kwa mdosi wake. Then huyu mtu apewe kuwe minister wa interior. Unafikiri nyinyi ambao mna support nyinyi mtakaje? Kama huyu sasa ndiye amepewa cheo kidogo tu, minority leader, ndiye anasumbua governor wa Migori. My friend, nataka kuambia wenye ODM, fanyeni siasa yenu ya kufaidi wafuasi yenu, sio siasa ya kufaidi viongozi ambao wananunua vyeo. Tunajua Junet ako na pesa, anaweza nunua hiyo kiti. Lakini the end of the day sisi kama wananchi hatuta.
Pata haki yetu. Lazima tukomeshe mambo ya hulka kina Junet. Wawache kutuibia. Enda uliza baba yako, usiniulize. Nataka kusema hivi. Mtu kama Junet Mohamed hafai kukuwa minister wa interior kwa njia yoyote.
Atakuwa. Atakuwa.
Junet Mohamed ni buroka, mtapeli ambaye anatutapeli sisi kama wana Migori mashamba zetu. Ni juzi tu Junet Mohamed amehusika na mambo ya kuvunja gari ya magavana. Then sasa watu wa ODM wanataka kutuambia wana nominate kuwa minister wa interior. Ndio watoto wazidi kupotea. Jambo langu mambo, Mheshimiwa Spika, mambo ambayo kutekwa nyara wananchi wa Kenya.
Bwana, mnyamaze hapo bwana.
Nataka kusema hivi. Wakenya wenzangu, kuna kabila ambayo imeruhusiwa kukuja hapa Kenya. Kuna mbunge amesema hapa tangu Mheshimiwa Rais William Ruto amuru ya kwamba unaweza kuja Kenya bila visa. Tunataka kusema hivi bila uoga. Nataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, chukua Burundi rudisha kwao. Masaa 48 rudisha Burundi kwao.
Kahawa itauzwa na nani?
Pili,
We.
wewe ndugu yangu, hapa si mali ya comedy.
Aina, si nimesema nataka kuongea juu unaongea.
My friend, kuwa na heshima bwana.
Unawekea ODM matope. Ndio maana tunaongea.
Bwana, unajua kazi yako kama
Tukiongea hata nyinyi inafaa mtueleze.
Kumaliza wewe ni speaker.
Sawa.
Haya, mkubwa endelea.
Ungekuja mapema bro. Nataka kusema hivi. Unajua ujinga ambao tunaweka kwa akili zetu kwa sababu mambo ya mirengo, mambo ya chama. Ndugu yangu, kuna huyu mwanadada anaitwa Aoko. Amepotea karibu almost siku 8 hajulikani ako wapi. Pili,
Wewe.
nataka kusema hivi. Wakati mtu anakuambia ati sauri yake, kama Aoko alifanya makosa, anafaa kuchukuliwa sheria sio sheria mkononi, anafaa kupelekwa kwenye mahakama ili ashitakiwe, kwa sababu tuko na katiba na tuko na mahakama na tuko na wakili na tuko na majudges.
Uji kila saa uji.
Hatuwezi ruhusu mambo ya watu majangili kutoka nje ya Kenya kukuja kufanya mauaji ya madada zetu na kufanya mauaji ya mandugu zetu. Hatuwezi ruhusu. Jambo lingine, tumesikia kwamba Martha Karua akisema ya kwamba kuna watu ambao wametoka Uganda ambao wamekuja kuua Wakenya hapa Kenya.
Dakika moja.
Tunasema ya kwamba kama wewe si Mtanzania na wewe si Mkenya na wewe si Somalia, rudi kwenu, na wewe si Mkongo, rudi kwenu. Hapa Kenya imekubalika Mkongo, Mtanzania na Moria. Hao wengine warudi kwao. Hatuwezi ruhusu mambo yetu ya kwamba tunachinjwa kama kuku, na tuko na Rais William Ruto, tuko na PS Omolo na tuko na mtu ambaye amenominatiwa. Sasa kama Kindiki ndiye amepewa kazi ya ulinzi na sasa watu wanauliwa hivyo hivi, so akikuwa deputy president tutakufa watu wangapi? Mheshimiwa Rais William Ruto, enda waambie baba yako ndiye atakufa mjinga bwana. Mama, nataka kukuambia hivi. Mambo ya Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, tunataka kuambia Kindiki hivi ya kwamba jinsi hali ilivyo, hatutaruhusu wala tutaweka mambo yetu kama Wakenya kuibiwa na kuuliwa na kuuliwa na viongozi wetu. Tunatoa onyo, wachukue Aoko wapeleke kwenye mahakama, waache kuficha Wakenya na kuua Wakenya ovyo ovyo. Haikuchaguliwa serikali ya Kenya Kwanza kupotea na wananchi. Haikuchaguliwa Mheshimiwa Rais, serikali yako hatukandamishe. Tumesema hivi Mheshimiwa Rais, utunyime barabara, utunyime sitima, lakini tunataka haki zetu kama Wakenya.
Sawa, malizia.
Mambo ya mauaji lazima ikomeshwe na serikali ya William Ruto.
Songa kuwa tayari.
Watu wengi wamepotea, vijana wameuliwa, wamama wametekwa nyara, then unapata fala fulani anakaa kwa kona ananiambia ati serikali ya Ruto ni mzuri.
Sawa sawa.
My friend, my friend, hii Kenya lazima tutetee kila mtu. Tuache siasa ya ukabila, siasa ya chama. Wewe unasema ati mtu mmoja alikuwa mbaya. Wewe huyu mtu ambaye unamfuata ni tajiri bilionea, hawezi hata kupea 10 bob. Alafu unatuambia bwana, lazima tusimame kama wananchi.
Kutetea haki ya Wakenya waliopotea. Mheshimiwa Kindiki, PS Omolo, Rais William Ruto, tunataka kujua Aoko ako wapi na ni kwa nini amewekwa kwa giza. Apeleke kwenye mahakama, kama kuna kesi ya kujibu afungwe. Si mahali ya kuenda kuficha Wakenya. Hii mambo ya kuua Wakenya lazima ikomeshwe na serikali William Ruto. Hatutaruhusu wala hatutakuruhusu mambo ya mauaji. Hapa ukitembea sasa, enda Kisumu nikimalizia Bwana Spika. Wetu ambao wanasupport serikali hii, kama Ruto anawajali, kwa nini mambo ya wizi na terrorism ambayo imezidi Kisumu leo hii? Kisumu haikaliki. Kama huyu ambaye anawatetea, si akomeshe mambo ya terrorism ya Kisumu. Hatutaruhusu mambo ya watu kukuja kuleta goons, jangili, thugs, kuua vijana na kuua wababa zetu na kuua Wakenya wenzetu. Lazima ikomeshwe mambo ya hii, mambo ya kuchukua Wakenya ovyo ovyo. Hatutaruhusu. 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 Nikimalizia Bwana Spika kwa dakika moja, nataka kuambia Mheshimiwa George Natembeya na Waluhya wote mahali pote mlipo, Waluhya mjipange, wachaneni na Majaluo na watu wa ODM, mjipange Waluhya, mnakuwa president 2027. Wajana watu wa maandamano ya kung'oa reli waendelee kung'oa reli.
Kweli.
Mjipange Waluhya, chini ya Mheshimiwa George Natembeya. Wakikuyu watu wa support, wacheni watu wa kung'oa reli wazidi kung'oa reli wa ODM. Mjipange bwana. Mumekuwa colonized muda mrefu na ODM. Ama ODM ingia DAP. My friend, mambo ya kung'oa reli imefika mwisho. Msupport George Natembeya mkuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Asanteni sana.